Mwanzo 49:1 mpaka 4. Nataka nikuonyeshe mzazi ni nabii, mzazi ni mtume, mzazi ni mwinjilisti, mzazi ni mwalimu. Angalia, huyu ni baba, sio mchungaji. Yakobo akaita wanawe, akaita watoto wake. Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Oh yes, 12. Akasema hivi, hebu watoto wangu kusanyikeni, niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Siku za mwisho sio siku za unyakuo, maana yake destiny, baada yako, hatima yako. Meaning that familia inaweza ikaamua mwisho wa mtu. This was a family gathering. Sio familia inaweza ikaamua. Ukiona mama yako, ukiona baba yako anakwambia acha hichi, inawezekana hujasoma wewe umesoma kiasi kwamba anaweza kana anakwambia kila siku acha urafiki huo, acha ulevi, acha. Unaweza ukaona huyu ni mshamba sana, huyu ni mshamba sana, lakini can I tell you, mzazi wako anaweza akaiumbisha kesho yako ama akainyosha kesho yako. Unajua tuna mafundisho yametuharibu, watumishi wametufundisha vibaya kwamba achana na wazazi alafu kaa na nabii vizuri. That's a lie. Huo ni uongo. Mzazi, familia na nafasi yake na madhabahu ina nafasi yake. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. So anasema hivi, Yakobo akawaita wanawe akasema hivi, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Awe ni mlevi, awe ni mpinga Kristo, haijalishi mzazi ameokoka au hajaokoka, ana nafasi kwenye hatima yako. Yamkini hata anamtukana Mungu kila siku. That doesn't, maadamu ulitoka kwenye kiuno chake au ulitoka kwenye tumbo lake, ulikaa miezi uliokaa, ulinyonya ziwa lake, hata kama ni mganga wa kienyeji huyo mzazi, ana nafasi kwenye destiny yako. So njoni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho, sio siku ya kufa. Maana yake kibiashara na kielimu mtakuwa nani kesho? Njoni niwaambie. Maana yake matamshi unayotamkiwa na familia yako ni hatari. Hey, matamshi unayotamkiwa na familia, hata manabii watakutabiria na kuona unaendesha gari jeusi la bluu jekundu, sawa, lakini matamko unayotamkiwa na familia yako, yani amekataa hata kumnunulia mama kanda mbili, yani kweli Krismasi hii ameshindwa kutupa hata sukari na ana hela, hamna shida. Au watu hawaendi mbali. Therefore, hakikisha hata kama hauna chochote, familia inakusema vizuri. Sisi wengine huku mjini tutakudanganya utununulie lunch, tutumie gari yako basi. Lakini hata kama una fedha, unajua kuna vitu ni vizuri kuliko fedha. Jamani, nimekuja kuangalia mnaendeleaje. Yule ambaye yuko form 2 anasemaje? Oh, ningekuwa na hela ningekulipia ada, lakini si unajua. Ataanza kusema ah. So kila mtu ndani ya familia hakikisha wana mtazamo sahihi, hata kama uwezi ukatoa 100, lakini kuna care. Unaweza kukusikia hata kwenye maombi unasema, oh Mungu, hawa watoto wasifeli, huyu kaka, huyu dada, huyu mama yangu, huyu mtoto wangu. Man, maombi yako yanaonyesha uhusiano wako na familia. Usije ukasema ningekuwa na hela ningeweka uhusiano. Before money, maombi yako juu ya familia, caring. Imagine mama yako cheka ya 500, cheka ya 500, 500 tu. Ni mrahisi sana. Imagine unampa dereva toyo sukari nusu kilo ya 1200, robo ya 1000, pelekee mama yangu. Mama fulani ndiye amenipa, atukane afanyeje, lakini tayari umeimarisha uhusiano wako. Jioni ya leo ninamtaka kila mtu akafanye jambo la kuimarisha uhusiano na familia yake. Now, ukifanya mema wao wasiyatambue, hautakuwa na hatia tena. Laana isiyo na sababu, na kama ina sababu, oh yes. Kuna manunguniko yasiyo na maana, kuna manunguniko yenye tija yatakudhuru. So hakikisha hata kama utafanya utakachokifanya wasielewe, then utakuwa umeshadhoofisha athari zitokanazo na manunguniko juu ya familia ama kutoka kwenye familia.